Mpumbavu, yaani sijui upoje wewe. Hivi kwa unakuwa unatutesa hivyo wewe lakini. Hivi Simi unajielewa kweli ndugu yangu?
Nisamehe.
Hivi ndugu yangu kwani hujielewi kila siku tunakuelekeza wewe? Au si tunavyoenda kazini unatuonaje yani? Yaani tunajicholesha, tunafanya nini?
Nisamehe tu ndugu yangu.
Hivi nani akusamea hivi simu jua ujielewi wewe? Hivi unajijua kama hujielewi? Eh?
Nisamehe tu wewe.
Hivi nikuulize kazi ya kwenda kwa wanaume unasikia raha gani yani, labda kwa mfano kuulize yani? Eh? Simi ndugu yangu. Yaani hukai hata siku moja ukajifikiria tuna maisha gani? Eh? Undugu wenyewe tulioupata, yani tupo, yani mpaka tumeshikamana, watu wote wanajua sisi ni ndugu wa kuzaliwa, lakini bado huna hata akili ya maisha, yani huna.
Samahani.
Tunadamka mimi na Epi tunaenda kazini, lakini ndugu yangu yani kutwa ni kugaragara, ukipigiwa simu kwa wanaume mara huyu mara huyu, matatizo ndo kama haya yamekukuta, lakini bado hujielewi. Eh? Hivi ukachukua hata 10,000 pale au 20,000 ukaenda kuchukua miogo kakaanga, huwezi kupata hela wewe ya kujishughulisha? Au kutwa unaenda kukaa kwa wanaume kweli? Hivi unajua ujielewe ndugu yangu wewe? Hivi unajua bado uko nyuma nyuma kama mkia wewe?
Nisamehe rafiki yangu.
Hakuna mtu anayekusamehe hata kama ni mtu gani hawezi kufanya mambo kama hayo nani? Simi.
Nisamehe, nisamehe bro, sirudi.
Hapana, yani wewe ndio unakera, unakera Simi, unakera.
Nisamehe, sirudi. Please.
Yaani hapa nimekurupuka nyumbani sijamwambia Epi chochote. Hebu jifikirie. Na unamjua Epi alivyokuwa na hasira. Unamjua kabisa, sio kwamba umjui.
Mimi nimependa.
Sio umependa, umeataka Simi, umeataka, sio kwamba umependa. Unajijua na hiyo pete uliambiwaje? Eh?
Samahani wewe.
Hivi shida zote ulizozileta kule ndugu yangu bado tuna, yani bado nahangaika kweli.
Samahani.
Yaani ushakuwa na kilema afu unajijua kabisa una kilema afu bado unahangaika.
Samahani. Ni bahati mbaya tu.
Yaani unajijua kabisa una matatizo afu unaenda unahangaika huko unarukaruka, yani kama ndege ambaye yani hajui sehemu gani ya kukaa. Yaani unahangaika unajijua una matatizo gani lakini bado unanengeneka tu, unanengeneka tu. Yaani hapa unakera, yani unakera Simi. Yaani hapa naenda kumuomba Epi kazini arudi. Na nakufungia ndani namfuata Epi kazini aje kuongea, labda wewe ndio utamsikiliza. Mimi nikiongea unanichukulia kama si nini. Yaani sasa inakufungia ndani. Utajua mwenyewe utafanya nini, lakini mpaka naenda kazini kumstopisha Epi kazini, namuomba arudi hapa nyumbani maana mimi nishachoka. Maana kila unachokifanya uelewi, sijui upoje.
Kwema huko.
Kuna ukwema gani? Yaani hapa ndugu yangu nimemwacha huko kalala, yani kama akijatokea kitu. Unajua kitu akijatokea chochote?
Ni nini tena?
Mtu kashajijua na matatizo lakini hata bado hajielewi. Hivi kweli tutahangaika mpaka lini? Au wewe mwenzangu unafurahia? Tutahangaika mpaka lini? Au wewe mwenzangu unafurahia? Wewe muda ule kama unakumbuka kuna muda umeondoka tu muda ule kazini, unanipigia simu wai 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 kazini. Natoka ndo nafunga mlango. Yule bwana wake wa juu kule kaja pale mbio mbio, hey, shemeji shemeji shemeji. Nini? Eti oh, kaenda kuyazua huko, yani pete sijui amepapasanaje wenyewe wanajua wenyewe walichokifanya. Pete ameivua.
Pete.
Kapoteza pete.
Si hata angepoteza. Nimemwahi pale, yani alivyonihadisia tu nikasema tayari. Nimetoka pale mbio ndugu yangu. Ndio maana hata kazini sijaingia. Yaani nimeenda kumsaidia huko, sijui hata ni mtaa gani ule.
Tena.
Nimemvesha ile, yani kwa bahati ile pete nimeikuta pale ndani. Mkaka tu kazibuliwa, kapigwa. Unajua kupigwa? Kapigwa.
Hivi huyu ana akili kweli huyu? Hivi zinamtosha huyu?
Mimi sielewi. Yaani mpaka sasa hivi akili yangu,
Nimechoka jamani. Kama ni kuchoka nimechoka. Na hapa nilipofikia sasa naona inatosha.
yaani hujachoka peke yako daetu, hujachoka peke yako.
Nimechoka, nimechoka.
Mimi ndo inanikera, yani inanikereketa mpaka inafika hapa.
Nimempambania mara ngapi hadi hiyo pete kuipata? Alohangaika ni nani? Hebu yani
Sasa mtu kashajijua na matatizo, bado ananengeneka, ananengeneka, ananengeneka. Yaani hapa sielewi, nimetoka huko ndindi mpaka hapa. Ni bahati tu nimekukuta hapa. Na uso tulia dadangu. Ndo kama hivyo ukitoka unaniacha majanga mimi. Hivyo ndugu yako yuko pale, nimemwacha nyumbani. Kalala kama akijatokea kitu vile. Sasa kwa taarifa yako naye nenda nyumbani ukahangaike naye. Mimi naondoka zangu kazini.
hapana. Hapana, nimechoka.
Ah, kwa hiyo.
Kama nilivyowaambia, mimi naondoka. Huko nakoenda sijui nakaa mwaka au miezi, sijajua mpaka sasa hivi. Ila sitaki kusikia maneno maneno, sijui napigiwa simu na majirani, oh huku ndugu zako sio wamegombana, sitaki. Sisi tumeelewana. Kama wewe huo mdomo wako huo nikija kuusikia utanielewa. Na wewe zile tabia wewe zile tabia zako zile za hivi hivi sizitaki.
Lakini da yetu wewe unamjua si
Sizitaki kabisa, usije kuunganisha wanaume, sitaki.
huyu.
Sitaki.
Umwambie kabisa masuala ya wanaume zako.
Sasa dada, naomba upunguze ukali wa maneno na wewe huo mdomo wako. Sitaki kabisa. Sitaki kusikia oh sijui fulani kanikosea hivi sijui nini. Naomba muishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Mnakosana, mnasameheana. Mama, zingatia kuvaa pete. Ile pete ukiivua umeisha. Sitaki makelele kelele, sitaki. Sitaki kabisa.
Umwambie kabisa mimi sitaki ukorofi naye.
Nishawaambia. Yaani sitaki kuja kupigiwa simu nikaletewa habari zozote zile kuhusu wewe na wewe, sitaki. Mimi ndo naondoka.
Lakini unamjua Msimi
Na huko ninakoenda sijui kama nakaa mwaka mmoja au mwezi mmoja, sijajua mpaka sasa hivi.
mwaka.
Sijajua kama kazi nilivyoitwa huko, sijajua mpaka sasa hivi.
Ah, da yetu bwana mna mwaka.
Amna, ndo kazi hivyo, nitakataa kazi. Mimi huko nimeitwa kufanya kazi, nitakataa. Kwa hivyo naomba muishi kwa amani. Naomba mbaki salama. Bye.
Na ole wako, ole wako ufike pale ulete mahabahaba yako. Subiri tumpigie simu hapa. Mbona hapatikani?
Yote.
Wewe kaka, hebu acha masiala bwana, tuna haraka zetu, naomba change changu niondoke.
Atupe change bwana.
Sasa mbona nyinyi mmenipa 5,000?
Wewe kaka, muda mwingine kuwa serious na kazi, sawa eh?
Wewe.
Sio kila muda wa masiala. Mimi na yeye hatujuani. Naomba unipe hela yangu, nimeshakupa hela yako.
Basi bwana na wewe.
Ah, mazoea hivyo hamnaga.
Na hapa silver kama vipi?
Lete hela ni hela tu.
Sasa tulia, bei ya mafuta imepanda sasa hivi kaka, vipi vipi?
Bado 100.
Bado miadi mimi unaganda.
Wewe unashinda kuongeza, yaani unashinda kuwapa warembo hata jela ya soda.
Lete hiyo 100.
Dada, lakini kama vile nakufananisha hivi.
Mtu mwenyewe ndo huyu kifupi nyundo.
Hivi nikuulize kitu. Ulivyoenda kumloga huyu mdogo wangu, ulijua kwamba hana ndugu, hana marafiki, kwamba ulijua yuko peke yake au ni yatima sana, ukajua kwamba ni ndo yaani ukaenda kumfanya kitu kama kile. Wewe nikuulize kitu, alokuambia kwamba mapenzi yanaenda kupelekwa kwa waganga ni nani? Ni nani? Hivi kaka wewe ni wa karne ya ngapi kwanza nikuulize? Ujue ni mshamba sana, unaonekana ni wakuja. Yaani ni wakuja kabisa, ndio maana uko katika site za watu. Unaupo kwenye mijengo ya watu. Hata hii nyumba yenyewe unaona kama yani upo kwenye gorofa yani. Paka ukamloga huyo mdogo wangu. Kakukosea kipi kikubwa haswa? Kakukosea kipi? So unaniangalia unanikodolea mijicho hiyo. Kakukosea nini? Nakuuliza wewe. Kakukosea nini mdogo wangu? We mapenzi gani yanalazimishwa? Hicho kielfu 10, kielfu 5 unachokuja kumpa hapa ndio kaenda kumloga. Kama mtu kakukataa nawe jikatae, sio lazima umlazimishe au muende kwa waganga. Wewe ukamtafutie mizizi mtoto wa watu. Kwani lazima kupenda? Lazima kupenda?
Yaani ushoga yangu ni yule zama za kale za mwisho sijui za mawe.
Kabisa.
Yaani nakwambia huyu mwangali misharubu imemkaa kaa ovyo ovyo na hivyo vindevu nusu kilo, umekaa kama vifagio la nyasi, chunusi kama mbegu za mchicha.
Hey.
Utaniambia nini mwanaume kama wewe? Sio level zangu babu. Mimi ndo Miss Africa. Sasa huko ulipoenda kuroga karoge tena upo. Waganga unawajua wewe, kama uliroga pwani, mimi nimeenda kuroga bara. Upo. Sasa kwa taarifa yako, hilo kombola mlotumanyie mmetuma kilo moja kasorobo. Na watumieni kombola la kilo hiyo. Wewe pamoja na huyo mganga wako, na uende ukamwambie nimeongea mimi Miss Africa, kila mtu ananijua.